Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Ndugu wapenzi, wana Mtopanga na Wakristo wote pahali popote walipo, watazamaji, napenda kuwapatia mwaliko huu wa kipekee tunapoanza ibada yetu kwa ajili ya Pentekoste. Ibada hii ni novena ambayo ni siku 9. Hii ndiyo novena ya kwanza ya kanisa. Mitume waliweza kushiriki katika sala hii pamoja na mama yetu Bikira Maria. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza kifungu cha 14. Katika novena hii Mama Kanisa anatualika tuweze kutafakari safari hii ya sala ambayo inatuelekeza katika kuzaliwa rasmi kwa kanisa. Pentekoste ndio mitume waliweza kweli kushangilia ufufuko wa Yesu. Na hivyo Pentekoste inatufanya kwamba tuweze kumwishi Kristo aliyeteswa, akafa, akafufuka na yu hai. Inatuhuisha na kutupatia uhai, tunapata ule moto wa kuwa hai. Na hivyo ninawaalika tuweze kutambua kwamba kwanza mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na hii ni zawadi ambayo Yesu anasema anamwomba Baba aweze kutupatia, ni zawadi kwa kila mmoja. Tunapoanza tafakari yetu hii ya leo na sala ambayo tunaanza rasmi novena yetu, siku ya kwanza tuna nini? Siku ya kwanza Roho Mtakatifu anatufariji. Ufariji maana yake ni kugusa mioyo yetu kwa namna ya kipekee na kuleta hali ya kitulizo cha kipekee, kama vile Yesu alivyowaambia mitume wake, amani ninavyowapa si kama amani ya ulimwengu, ni amani ya kudumu. Na huu ufariji ambao Roho Mtakatifu anatupa ni ufariji wa kudumu, manake kila wakati tunakuwa tumetulizwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hii novena yetu ya Roho Mtakatifu itaweza kutuletea uamsho, hasa wakati wa kipindi hiki ambacho tunakumbana na janga hili la korona, ili katika hayo yote tujue tutashinda na Mungu. Korona itaisha. Na ni kuweza kuona kwamba hata katika kipindi hiki, je, Mungu ninamwangalia kwa picha ipi? Wenzangu ninawaangalia kwa picha ipi? Maana Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye anapokuja maishani mwetu anakuja kuinua udhaifu wetu, kama vile Mtakatifu Yohani mlango wa 3 kifungu cha 30 anasema, inanipasa mimi nipungue, Mungu aongezeke. Na hivyo katika novena hii tunapaswa hali zetu za ubinadamu, uchovu wetu uweze kupungua, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu tuweze kuishi maisha ya nguvu katika Ukristo wetu.
Wachie mapendo yako. Peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi itageuka.
Tuombe.
Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako, kuwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Na ya Roho Mtakatifu, siku ya kwanza, Ijumaa. Roho Mtakatifu anatufariji. Tusali.
Yesu alipokuwa akiagana na mitume wake kabla ya kupaa mbinguni, aliwaambia wasiondoke Yerusalemu mpaka hapo watakapokuwa wamempokea Roho Mtakatifu. Aliwaambia, wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni, mtajazwa nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika nchi yote ya Yuda na Samaria, hata kwenye mipaka yote ya dunia. Waliendelea kusali pamoja toka hapo Yesu alipopaa mbinguni mpaka siku ya Pentekoste. Waliomba Roho Mtakatifu awashukie, awajaze na mapaji yake. Na baada ya siku 9 Roho Mtakatifu aliwashukia hao kundi dogo, nao wakawa chanzo cha kanisa lililopata kuenea duniani kote. Siku hizo 9 za kusali zinaitwa novena, na kila mwaka wakati huu Wakristo wakifuata mfano wa mitume wanasali muda wa siku 9 kabla ya sikukuu ya Pentekoste. Wanamuomba Roho Mtakatifu awashukie, awajaze nguvu na wingi wa mapaji yake. Wakati huu wa novena tunayo mengi ya kuliombea kanisa na kujiombea sisi wenyewe. Kwa hiyo tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kusali vema Na kuomba yale yote tunayohitaji kwa maslahi yetu ya roho na mwili. Na kama Mtume Paulo alivyowaambia wale Wakristo wa kwanza, Roho Mtakatifu huja kutufariji katika udhaifu wetu. Basi tumuombe atufariji kwa sala hizi za novena, atuwezeshe kusali na kuomba inavyotupasa kusali.
Ee Baba wa milele, tunakuomba mtume Roho Mtakatifu atushukie sisi taifa lako, awashe ndani yetu moto wa upendo wako.
Twakuomba utusikie.
Ee Baba mwema, tunakuomba utujalie faraja ya Roho Mtakatifu sisi wana tulio katika dhiki na taabu nyingi mno hapa duniani.
Twakuomba utusikie.
Ulijalie kanisa lako mapaji ya Roho wako Mtakatifu, liweze kutekeleza vyema utume wake wa kuhudumia watu wote hapa duniani.
Twakuomba utusikie.
Utujalie sisi kudumu katika novena hii mpaka mwisho, kama Maria na mitume walivyodumu pamoja wakisali kabla ya Pentekoste ile ya kwanza.
Twakuomba utusikie.
Utujalie neema zote zinazohitajika ili tuweze kumshuhudia Kristo popote kwa mwenendo na matendo yetu ya kila siku, tukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Uzijalie familia zote za Wakristo neema na nguvu za Roho Mtakatifu, tupate kuendelea pasipo kuchoka katika sala na katika matendo mema siku zote.
Twakuomba utusikie.
Ewe Roho Mtakatifu, uwajalie vijana wetu moyo wa ujasiri, wapate kulijenga kanisa lako na kueneza utawala wako katika jumuiya zetu za Kikristo.
Twakuomba utusikie.
Tuombe.
Ee Mungu uliye muumba wa vitu vyote, tunakuomba utusikilize kwa wema sala zetu sisi taifa lako. Utuongoze sote tufuate siku zote utaratibu wa mapenzi yako. Naye Roho Mtakatifu atutegemeze mpaka mwisho wa novena hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Litania ya Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana aunganishaye maisha ndani ya Baba na Mwana,
Utuhurumie. Utuokoe. Ututakatifuze.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
Utusikie. Njoo ndani ya mioyo yetu.
Ahadi ya Mungu Baba,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Mionzi ya mwanga kutoka mbinguni,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Chanzo cha maji ya uzima,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Moto utumikao daima,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Muungano Mtakatifu,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Roho wa ukweli na upendo,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, Kitulizo cha Roho, Roho aletaye utakatifu, Roho uongozaye kanisa, Zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu, Roho Mtakatifu,
Utuhurumie. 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 Tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
Njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
Jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
Ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
Washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
Jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
Tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu,
Tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo moyo wa kutenda daima,
Yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
Tuongoze kwenye njia ya wokovu.
Roho Mtakatifu,
Tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho Mtakatifu,
Tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
Tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
Tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu,
Tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu.
Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu.
Amina.
Basi kwa namna ya kipekee tuweze kujikabidhi katika sala hii ili pia niweze kuwabariki. Utukufu wa Mwenyezi Mungu unaojaza mbingu na nchi uweze kujaa kwenye familia na majumba yenu ili muweze kumtukuza. Tuombe. E Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu ili apate kututakasa na kuiangaza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mkae na amani ya Kristo.
Shukuru Mungu.
Ni Padri Armogast Mdavida, paroko wa Mtopanga, na watakia novena njema na mafanikio katika yale yote mnayoyaomba, na Mungu awazidishie hata yale msiyoyaomba. Amina.